Hello Tanzania, karibuni tena katika kipindi cha Mimi na Tanzania, na siku ya leo tuko studio tukiwaletea vipindi vyetu vya jamii vinavyohusu masuala ya jamii, kijamii, kiuchumi nchini Tanzania. Na moja kwa moja tutaanza kuangazia masuala ya watoto siku ya leo, ambapo nitazungumza na mlezi ndugu dada wa mtoto Shigela ambaye nyewe wa Tanzania mlimchangia mtoto huyu akiwa Mwanza, alikuwa ni mwathirika wa ukimwi, ambapo mlimchangia fedha hizi. Tunapenda kujua anaendeleaje kuanzia mwezi ule wa 12 tulipomchukua. Pia nitazungumzia hali ya mtoto Hamisi ambaye yuko India, ambaye amefanyiwa operation, na kipindi kitakachojiri siku ya leo kitakuwa ni cha mtoto ambaye amefanyiwa ukatili na mzazi wake, mzazi wa kumzaa. Sasa niko katika line na ndugu yake Shigela anaitwa Belinda. Belinda, habari yako?
Ne?
Habari yako Belinda?
Salama, shikamoo.
Maraba. Unaongea na Channel 10, kipindi cha Mimi na Tanzania, naitwa Hoistemu. Watanzania wanakusikiliza. Belinda, labda uambie Shigela anaendeleaje na waliwachangia fedha, mlipata kiasi gani kwa ajili ya kumsaidia Shigela?
Aha. Kwa kweli tunawashukuru sana Watanzania, wametusaidia vitu vingi sana. Kiasi tulichopata tumepata 1,086,000. Na 86.
1,086,000. Na fedha hizi mmezitumiaje?
Pesa hizi tunazitumia kwa Shigela kwa ajili ya hospitali, vitu anavyohitaji, kwa mfano matunda, chakula, hospitali anapolazwa. Maana toka mwezi wa 12 alikuwa ni mtu wa Bugando Bugando, mpaka hivi juzi ndio tumemtoa hiyo hospitali.
Kwa hiyo alikuwa amelazwa Bugando. Na hali yake inaendeleaje kwa sasa?
Sasa hivi hali yake inaendelea vizuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Sasa hivi anaendelea vizuri, sio kama zamani. Mwanzo tulimpeleka hospitali alikuwa hawezi hata kutembea, alikuwa anazimia hapo hapo, lakini Mungu alivyo ajabu, alikuwa amevimba mwili mzima. Mungu alivyo ajabu, sasa hivi anatembea na uvimbe umeisha.
Haya, asante sana na pole sana Belinda, msalimie Shigela. Kila laheri.
Haya, asanteni sana na nyinyi.
Haya, kwa heri.
Haya.
Mtazamaji, huyo ni Belinda. Na sasa tuzungumzie suala la mtoto Hamisi. Mtoto Hamisi ambaye nyinyi wa Tanzania mlimchangia fedha na kuondoka India wiki moja sasa iliyopita. Tunaambiwa kwamba amefanyiwa operation na jopo la madaktari 10 katika hospitali hii ya Ganga iliyoko Coimbatore nchini India. Mguu wake wa kushoto umekatwa na hali yake inaendelea vizuri. Tunawashukuru, ni michango yenu. Tumuombee Mungu na tuamini kwamba atafanikiwa na atarudi salama. Twende kwa swala la tatu kwa mtoto mwingine, ambapo sisi wakati tunahangaika kuwasaidia watoto wetu wa Kitanzania, kuna wazazi wengine roho zao zimekuwa kutu, wakiendelea kuwanyanyasa na ukatili wa watoto nchini Tanzania ukiendelea kuunguruma. Na suala la leo tunaelekea mkoani Mwanza, ambapo tunaambiwa mama mzazi wa mtoto alimzaa mtoto huyo ana miaka 2 tu. Mama mzazi huyu anayejulikana kwa jina la Angela, tutamsikia zaidi, amemchoma mwanae, amemnyanyasa mtoto wake, amemchoma mtoto wa miaka 2 kwa sababu tu ya kukojoa kitandani. Mpenzi mtazamaji, hili suala linasikitisha. Hebu tuungane na cameraman wetu, tuko Mwanza, tusikie nini kilichojiri hadi kilipofikia hapo.
Jamani, mtoto jamani, masikini wa Mungu, mtoto Mungu wangu jamani, mtoto, mtoto Mungu wangu, mtoto Mungu wangu, mtoto jamani, we mama jamani, watu wana roho jamani, watu wana roho jamani.
Mtazamaji, karibu katika makala hii inayoangazia matukio ya ukatili dhidi ya watoto wachanga hadi wale wenye umri wa miaka 8 wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Kabla ya kuanza kukupa moja kati ya mikasa inayowakabili watoto wetu, hebu tuitazame Mwanza ya leo ukiilinganisha na Mwanza ya jana kimaadili. Mkoa wa Mwanza na wakazi wake ni moja kati ya mikoa mikubwa hapa nchini inayotajwa kuwa na upendo pamoja na ukarimu kutoka kwa wenyeji wake, kabila la Wasukuma, licha ya kuwepo mwingiliano wa makabila mbalimbali kwa sababu taifa ni moja. Sifa ya kabila la Wasukuma mara zote linapotokea tatizo husamehe na kisha kufungua ukurasa mpya wa maelewano kutokana na misingi ya ukarimu na upendo iliyojengwa kwa miaka mingi iliyopita. Kutokana na mwingiliano wa makabila hayo, Sifa ya ukarimu na upendo kutoka kwa Wasukuma imeanza kutoweka baada ya baadhi ya wageni kutoka mikoa ya jirani kujihusisha na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto wenye umri mdogo, utamaduni ambao ni kinyume na misingi ya historia ya kabila hilo. Mtazamaji, nimeanza kwa kukupa picha hii baada ya kustushwa na kipigo alichokipata mtoto Teddy Shirikale mwenye umri wa miaka 2 anayedaiwa kupigwa na mama yake mzazi Angel Shirikale hadi kuvunjwa mguu wake wa kushoto eti kisa kajisaidia haja ndogo kitandani. Ni dhahiri kuwa jamii haina budi kubadilika kwa kupinga vitendo kama hivyo, kwa sababu vinakiuka haki za watoto, ikiwa ni pamoja na kukiuka misingi ya haki za binadamu ambazo jamii inapaswa kuzifuata. Upo usemi usemao uchungu wa mwana aujuae mzazi, lakini si kwa kitendo hiki, kwa sababu kitendo cha mtoto mwenye umri wa miaka 2 kujisaidia kitandani ni jambo la kawaida, kwa kuwa bado hajawa na ufahamu wa kutosha, kama anavyofafanua afisa ustawi wa jamii katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Bijalia Mtani.
Mtoto anayekojoa kitandani atakojoa, ikifika wakati wake ataacha. Mimi ni mzazi, nimezaa. Mimi mwenyewe binafsi ni mzazi, nimezaa. Kuna baadhi ya watoto wangu walikuwa wanakojoa, na mwingine amekojoa mpaka anaenda form 1. Unaona hii? Na form 1 nilimpeleka boarding, nikamwambia sasa nenda kakojoa, wenzako watakucheka huko, watakucheka kweli huko shuleni. Unaona? Lakini alirudi muhula wa kwanza tu alirudi ameacha. Nikamwambia umeacha kukojoa? Anasema mama, nimeacha kukojoa. Kwa hiyo unafikia wazazi wajue kwamba kitafikia kipindi mtoto ataacha kukojoa.
Baada ya mama huyu kugundua kuwa amemvunja mwanaye mguu wa kushoto, akaanza kumpatia matibabu kwa njia za mitishamba ili aweze kurejesha mguu wa mtoto huyo katika hali ya kawaida. Pamoja na jitihada hizo kufanyika, Angel Shirikale hakuweza kufanikiwa kuuponya mguu wa mwanaye Teddy kwa kuwa mtoto huyo alikuwa ameumia vibaya kutokana na kipigo kikali kutoka kwa mama yake huyu mzazi. Baada ya mguu wa mtoto huyo kugoma kupona, mwezi mmoja baadaye ulianza kuoza, hatua ambayo ilisababisha mama yake pamoja na baba yake mzazi kutoroka na kisha kumtelekeza katika nyumba waliokuwa wakiishi mtaa wa Pansiansi wilayani Ilemela mkoa wa Mwanza. Wakati mtoto huyo akiwa ndani huku akiteseka kwa maumivu makali, baadaye majirani wa mtaa huo wakastuka baada ya kusikia sauti ya kilio cha mtoto huyo ikisikika kwa mbali kutoka ndani ya chumba alikokuwa ametelekezwa na wazazi wake.
Kwa kweli inasikitisha kuona jamii mpaka sasa haijaelewa maana afya ni nini. Inatumia sana waganga wa jadi, na mganga wa jadi anafikia wakati aelewe kwamba kitu ambacho hakiwezi aseme hawezi. Sasa tukasikitika kukuta ule mtoto kuna chupa za jiki walikuwa wanauosha ule mguu kwa kutumia jiki, wakati mguu una vidonda. Sasa tukashindwa kuelewa. Hapo inatakiwa elimu sana, serikali itoe elimu hasa kwa waganga wa jadi na pia kwenye jamii kwamba kama kitu kinawezekana hospitalini kitibiwe hospitalini.
Kutokana na ugumu wa maisha, kuna watu wanaingia katika sekta ambazo sio rasmi kwao, na nafikiri kwamba wale ambao wanaotoa vibali kwa maana ya wasimamizi wa waganga wa jadi wanatakiwa watoe vibali kwa uhakika kabisa na kuhakikisha kwamba ni kweli dawa hizo zipo na zinatoa huduma, kwa sababu asilimia kubwa ni wengi wanajiingiza kwenye uganga kwa ajili ya shida na njaa. Hilo ni tatizo hilo.
Tukio hili tuliligundua na mwenyekiti wangu. Kuna mtu alikuja kutueleza hapa kwamba kuna tatizo hilo, kuna watu wametoroka kutoka Kisesa wametuvamia hapa, kuna mtoto ndani wanamtesa. Basi mwenyekiti akanituma nikaenda kwa kweli kuchunguza, kweli tukakuta ni kweli huyo mtoto yumo ndani. Tujifunze kina mama, mtoto unabeba mimba miezi 9, baadaye tena mwanao unakuja unamtesa wewe mwenyewe, unamchoma moto, unamfanyaje? Kwa kweli sio tabia nzuri kwenye jamii.
Hatukutaka kuchukua sheria mkononi, bali tulizungumza na mwenyekiti wetu wa mtaa na mabalozi wengine. Kwa hiyo tukawashika watuhumiwa kwa siku ile tulivyofika sisi tuliwakuta walikuwepo bibi yake na yule mtoto, baba yake mdogo na shangazi zake wawili. Sisi kama sisi tulifanya jukumu la kuwachukua wale na kuwapeleka katika kituo cha polisi. Pale tulivyowafikisha pale, kwa kweli sheria zingine ndo ziliendelea huko.
Nilikuwa nikitoka nyumbani kwangu nikaenda kwenye shughuli zangu, lakini nilipofika jirani mazingira yale, kwa sababu wale watu sema ile tukio lenyewe lililotokea ni mazingira yale ambayo nilikuwa naenda kupita. Kweli nilikuta mkusanyiko wa watu wengi wamekusanyika pale, nikajaribu kuulizia kuna nini hapa, ndio nikawa nipate hizo habari kwa kuna mtoto yuko hapa ndani muda mrefu.
Nenda kamshuhudie ndani. Basi kweli nilifika mle ndani, kwa kweli nilimkuta mle mtoto kalazwa mle ndani, kafunikwa kitenge. Nilijaribu kumfunua yule mtoto, hali ile kwa nayo kweli ilitisha. Kwa sababu mguu wake wote ulikuwa ni mweusi, yani kana kwamba kama kiatu vile.
Dakika kadhaa baadaye, majirani kupitia umoja wao wakalazimika kuingia ndani ya chumba hicho na kisha kumbeba mtoto huyo hadi kituo cha polisi mkoani Mwanza kutoa ripoti na baadaye kumpeleka katika hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure kupata matibabu.
Jamani, mtoto jamani, masikini wa Mungu, mtoto Mungu wangu jamani, mtoto, mtoto Mungu wangu, mtoto Mungu wangu, mtoto jamani, we mama jamani, watu wana roho jamani, watu wana roho jamani, watu wana roho. Mungu wangu, mtoto aliye anakuwa kiasi hichi jamani.
Kwa sababu mguu wa mtoto huyo ulikuwa katika hali mbaya, uongozi wa hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure ukampatia uhamisho mtoto Teddy Shirikale kwa kwenda kutibiwa zaidi katika hospitali ya Mission iliyopo wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Mtoto huyo alipofikishwa katika hospitali hiyo, jopo la madaktari liliamua mguu wake ukatwe kwa sababu ulikuwa umeshaoza, baada ya wazazi wake kushindwa kumpeleka mapema hospitali kupatiwa matibabu kwa kuhofia usalama wao. Hadi sasa mtoto Teddy Sherikale amepoteza mguu wake wa kushoto kutokana na ukatili mkubwa aliofanyiwa na mama yake mzazi ambaye hadi wakati huu haifahamiki mahala alipo baada ya kutoroka yeye na mumewe. Kutokana na kitendo hicho, wanaharakati katika kituo cha kutetea haki za watoto cha Foundation Karibu Tanzania kilichopo wilayani Ilemela mkoani Mwanza pamoja na mtandao wa maendeleo ya watoto chini ya umri wa miaka 8 TECDEN wamelaani vikali kitendo hicho.
Kwa kweli vitendo vya ukatili wa watoto vimekithiri hapa Mwanza, na si Mwanza tu, kwa sababu sisi macho yetu yanaona Mwanza. Kwa aliyeko nje ya Mwanza anaweza akasema kadri anavyoona. Ni kwamba vitendo hivi ni vingi kwa kweli mpaka sasa kwa eneo la Mwanza tu, kuanzia mwaka 2011 tumeshawaokoa watoto 145. Kwa hiyo unaona ni vipi kasi inavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo ni wajibu wa jamii sasa kufikia hatua kusema ukatili sasa basi.
Changamoto kubwa ambayo tunaipata katika utendaji kazi wetu ya ushauri nasihi, hasa upande wa wazazi, tunapata watoto sawa, tunawaokoa wamefanyiwa ukatili na kuwaleta hapa katika kituo chetu, lakini wazazi waliotenda ukatili huo baadhi hukataa kuja kupokea ushauri nasihi ambao tunaoutoa na ubaki majumbani au wengine kutoroka kabisa. Hivyo wanakuwa wametupa mzigo mara mbili. Tunakuwa na mzigo wa mtoto kumtibu, kumrekebisha kisaikolojia ili aweze kupona, na pia kumtafuta ni sehemu gani, kumtafutia sehemu gani tuweze kumrejesha nyumbani.
Sababu ya mtoto kupoteza kiungo cha mwili ni kwa sababu sayansi ya wazazi wanaowafanyia watoto wao ukatili mkubwa kama huu huwa wanawaficha. Kwa hiyo anapoficha ndani anaanza kutibu kwa tiba ambazo hazikubaliki, na wengine anaweka ndani hata bila kutibu, kwa sababu anafikiri akimpeleka hospitali atakuwa amejitia hatiani, akionekana kwa watu amejitia hatiani. Kwa hiyo kipindi ambacho mtoto anafichwa ndani anazidi kupoteza viungo vyake vya mwili, yani anazidi kuoza, anakuja kupatikana pale ambapo kile kiungo cha mwili hakiwezi kufanyiwa tiba tena.
Hata hivyo, kwa mujibu wa maoni binafsi ya wakili wa serikali Hezron Mwasimba, sheria imeziainisha haki zote za mtoto ambazo jamii inapaswa kuzifuata.
Masuala ya watoto tayari yamekwisha tengenezewa sheria yake ambayo ipo saizi inafanya kazi, sheria ya watoto ya mwaka 2009. Katika sheria hii kama ulivyoniuliza ndugu mtangazaji, haki za mtoto zimeainishwa na pia imetolewa tafsiri halisi ya mtoto, kwa sababu siku za huko nyuma sheria mbalimbali zilikuwa zinatafsiri mtoto ni mtu gani, hasa katika kipengele cha umri. Lakini sheria ya mtoto ya mwaka 2009 imetamka wazi kabisa mtoto ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18. Hivyo basi, kutokana na sheria hii watoto wamepewa haki mbalimbali, kwa mfano haki ya kulindwa, haki ya kuto kunyanyaswa, kusoma, afya njema, uhuru wa mawazo, uhuru wa michezo, kutoa maoni. Hizo ni haki ambazo sheria hii imesisitiza sana.
Hata hivyo, hali ya mtoto huyo inaendelea vizuri na kwamba baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali Atakuwa chini ya uangalizi wa kituo cha kutetea haki za watoto cha Foundation Karibu Tanzania. Licha ya vituo hivyo kufanya kazi ya kutatua kero zinazowakabili watoto waliofanyiwa vitendo vya ukatili, lakini bado vinakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa vitendea kazi kama vile anavyoelezea mratibu wa kituo cha Foundation Karibu Tanzania, Bwana David Odhiambo.
Bado jamii na serikali hatujatambua kwamba hii kazi inayofanywa na mtu kutoka nje ni kazi yetu. Kwa mfano sasa hivi tunaokoa watoto. Kwa mfano huyu mtoto Teddy tulimuokoa, tulimbeba kwenye daladala. Mtoto anatoa harufu mbaya kwa sababu ameoza. Watu wanapiga kelele kwenye daladala kwamba tumechafua harufu kwenye daladala, lakini lazima tuvumilie matusi, maneno makali kwa sababu hatuna gari. Kwa hivyo changamoto mojawapo ambayo tunayo hapo kituoni ni ya kwamba hatuna gari kwa ajili ya kuokoa watoto na kuwapeleka hospitali.
Kwa hiyo sisi tunatoa elimu kwa jamii kuacha vitendo vya unyanyasaji au vya ukatili kwa watoto. Adhabu zipo adhabu za kawaida kabisa za kumkanya mtoto. Hata maandiko maandiko kwa mfano kwenye Biblia inasema kwamba mtoto analelewa kwa kiboko, lakini kile kiboko basi kiwe kwa saizi yake. Lakini adhabu nyingine kali kusema kweli hazifai. Kwa hiyo tunaelimisha jamii, lakini inapotokea kitendo kama hicho, mzazi lazima anashtakiwa. Na tumaini kuna maeneo mengine hata mashuleni natokea mwalimu anampiga mtoto mpaka anamuumiza kabisa. Imetokea walimu wanashtakiwa. Mwalimu naye ni mlezi kama mzazi. Na sheria ya viboko ipo, sheria namba 25 ya viboko hivi ipo. Lakini wanakuwa walimu wakati mwingine hawafuati sheria kama hiyo.
Wanaharakati wa kutetea haki za watoto wanasema kamwe hawatarudi nyuma kuendelea kuihimiza jamii kutoa taarifa pale yanapojitokeza matukio kama haya ya ukatili dhidi ya watoto katika maeneo yanayowazunguka.
Jamii yetu imekuwa ikiongoza kwa kuficha. Mimi napenda kukemea wananchi wote walioona kile kitendo cha mtoto Teddy na wakakaa kimya, na wote ni kama walichangia mtoto huyo kupata kilema cha kudumu. Na ndio maana sisi tunaihamasisha jamii kwamba kwanza wawe vinara wa kukemea vitendo vya ukatili vinavyofanywa dhidi ya watoto, lakini pia pale ambapo watakuwa wamegundua kwamba mtoto fulani amefanyiwa ukatili na amefichwa kwenye nyumba fulani, wawe tayari kufichua huo ukatili kwenye maeneo husika.
Jamii iwe tayari kuvunja ukimya na kufichua ukatili dhidi ya watoto. Waone kwamba hao ndio watakuwa marais wa kesho, watakuwa waandishi wa habari wa kesho, watakuwa walimu wa kesho. Lakini kama hatutavunja ukimya na kufichua ukatili, tutakuwa na walimu ambao ni vilema, tutakuwa na marais ambao ni vilema, tutakuwa na waandishi wa habari ambao wanasukuma na kwenye toroli kwa sababu walikatwa miguu.
Sheria ni msumeno, haibagui wala kuangalia cheo cha mtu, kama anavyotoa maoni binafsi wakili wa serikali Hezron Mwasimba kwamba mtu yoyote atakayekwenda kinyume na sheria zilizotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa hatiani.
Ni kweli ni jambo mtambuka, kwa maana kwamba ni individual cases pale ambapo mtu analichukulia kufanya ukatili dhidi ya mtoto wake, kumnyanyasa mtoto kwa sababu yeye ana wadhifa fulani. Lakini kimsingi hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo sasa hivi ndio tunaitumia, imetamka wazi kabisa kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kwa licha ya nyadhifa, uwe polisi uwe nani, kisheria lazima ichukue mkondo wake dhidi ya watu wa mtindo huo.
Tukio la mtoto Teddy la kupoteza mguu wake wa kushoto baada ya mguu wake kuoza kutokana na kipigo kikali alichokipata kutoka kwa mama yake mzazi Angel Shirikale ni simanzi kubwa kwa jamii, wanajamii kwa ujumla. Hivyo mamlaka zinazohusika hazina budi kutoa maamuzi ya haraka kuhusu kesi hizi za ukatili dhidi ya watoto, kama anavyofafanua Bi Scholastica Deus, afisa ustawi wa jamii wa kituo cha Foundation Karibu Tanzania.
Changamoto tunayoipata hasa katika mahakama zetu hizi, changamoto kubwa sana. Kesi ya mtoto inapofika mahakamani, kwa kweli inachukua muda mrefu sana, inaahirishwa. Unakuta kipindi kingine mtoto tunakaa naye ni zaidi hata ya mwaka, ni kesi tu ya mtoto. Sasa unakuta inafikia kipindi mtoto anahitajika kutoa ushahidi, anakuwa hata amepoteza ushahidi. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtoto anapoteza ushahidi na kesi inaisha hivyo hivyo na haki ya mtoto inapotea.
Tunashindwa kujua ni sheria ya wapi ambayo tangia mtuhumiwa amefanya hivyo au watuhumiwa wamefanya hivyo mpaka leo hawajafikishwa mahakamani. Kwa hiyo mimi naona wakati mwingine vyombo vya dola Vinachangia wakati mwingine kwamba watu wanazidi kufanya ukatili. Kwa hiyo kuna hali fulani, sisemi kwamba hawatusaidii, wanatusaidia kwa sababu tunashirikiana nao, kwa sababu tunafanya kazi ndani ya nchi na tunafanya, lakini kuna wakati mwingine wanatuangusha kwa staili kama hiyo.
Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 imetoa pia utaratibu wa namna ya kuweza kulinda haki za mtoto pale ambapo hajatendewa haki. Kwa sababu ni swala la kulinda haki za mtoto, basi wale wote wanaohusika na kuzipoteza hizo haki za mtoto wanapaswa kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, kupelelezi ukamilike ndani ya siku 60. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao unatumika na kesi zinafikishwa mahakamani kwa wale wanaoonekana kwamba wametenda makosa dhidi ya watoto.
Tunapata shida pale ambapo kuna kuwepo na mtu ana kipato kizuri, ana jina zuri kubwa mtaani, anapotokea ametenda ukatili katika familia yake, inakuwa vigumu kwetu sisi kufuatilia. Maana tunakwenda anatuambia njoo kesho, njoo kesho kutwa, PF3 imeshakamilika, upelelezi umekamilika, anakuambia upelelezi haujakamilika. Mpaka mtoto kesi inaenda mahakamani mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mtoto anapaswa tumtengeneze kisaikolojia, aweze kusahau mateso aliyoyapata, aweze kusamehe, aweze kurudi katika familia yake, aendelee na maisha.
Kuna ambao wale waliofanya ukatili, tuseme wana nyadhifa mbalimbali. Kwa mfano unaweza kukuta kama ni polisi, tuna mmoja ya kesi, sihitaji kusema jina hapo. Unakuta sheria anafahamu na hatua zote anazifahamu na jinsi alichokifanya, labda ni yeye direct au ni mke wake au ni mme wake, amefanya hicho kitendo, lakini inakuwa ni ngumu sana kwao kwa sababu kuna picha fulani ambayo tunaipokea sisi, tunaisoma kama wanalindwa. Kwa hiyo sasa ndio maana tunaona umuhimu sana tushirikiane na vyombo mbalimbali, tuweke nguvu ya pamoja ili tuweze kusaidia ili tatizo liweze kuisha na tuwe na jamii bora.
Lakini tunashukuru polisi wameanzisha kitengo cha wanawake jinsia, dawati la wanawake jinsia na watoto. Sasa hizi tunapopeleka taarifa hizi pale polisi zinasikilizwa vizuri, tofauti na ilivyokuwa zamani. Na kwa sasa wanajitahidi kwa kweli kuchukua hatua tofauti na ilivyokuwa zamani. Ilikuwa inaonekana kuna baadhi ya sheria zinambana mwananchi kiasi kwamba polisi anakuwa hawezi aziandikeje kwenye faili. Lakini kwa sasa tunashukuru dawati la jinsia na watoto limesaidia sana.
Kutokana na kilio hiki cha wanaharakati wa kutetea haki za watoto, wakili wa serikali Hezron Mwasimba akalazimika kutoa tena maoni binafsi kuhusu kilio hicho na jinsi wanavyokabiliana na kesi za watoto zinapowafikia mezani.
Jeshi la polisi nalo linachukua nafasi yake katika kufanyia kazi hiyo swala. Kwa hiyo kimsingi ushirikiano upo, japo kwamba bado elimu inapaswa itolewe zaidi kwa wananchi ili waweze kuripoti matukio haya, sio mpaka kungoja mpaka mkono wa mtoto umechomwa baadaye umeoza ndio kesi inakuja mahakamani. Kwa hiyo mimi nadhani hamasa wadau mbalimbali mkiwepo nyinyi waandishi wa habari kuweza kutangaza, kuweza kuwafundisha jamii kwamba wanapaswa kutoa taarifa polisi pindi matukio kama haya yanapokuwa yametokea.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na kituo cha Foundation Karibu Tanzania, kituo hicho hupokea kesi za watoto waliofanyiwa ukatili 1150 kwa mwaka kutoka katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Kutokana na idadi hii kubwa ya kesi hizo, mamlaka zinazohusika pamoja na wadau mbalimbali hazina budi kuyapiga vita matukio ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, kwa sababu matukio hayo yanakiuka haki za binadamu na kwamba yapo kinyume cha sheria.
Mpenzi mtazamaji, umejionea hali hii inasikitisha kwa mzazi, kwa mtoto, kwa jamii yetu ya Kitanzania. Suala hili sio la Tanzania mmoja wala serikali, bali sisi wote tunatakiwa tuhakikishe ukatili wa namna hii unatolewa, unaisha katika jamii zinazotuzunguka. Lakini kabla sijafunga kipindi changu siku ya leo, nimefanikiwa kumpata mbunge wa Ilemela, Mheshimiwa Highness Kiwia, ambapo tuko naye kwenye simu hapa. Tutapenda kumuuliza hali ya mtoto huyu inaendeleaje na hatua gani zimechukuliwa yeye kama mbunge na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa ule wa Mwanza, na nini kinachoendelea kwa mtoto huyu Teddy Shirikale. Mheshimiwa Highness Kiwia,
Ndio.
ambapo tumepata habari ya ukatili wa mtoto Teddy Shirikale uliofanywa na mama yake mzazi Angel Shirikale. Mheshimiwa Highness, una habari yoyote kuhusu mtoto huyu?
Ya, kwa kweli taarifa ninazo, na niseme kwamba tu ni taarifa za kusikitisha na ni kitendo cha kikatili na ni unyanyasaji mkubwa wa jinsia kwa watoto na binadamu kwa ujumla.
Ndio.
Kimsingi.
Watu wa karibu sana ambao huwezi kutarajia kwa masikio na kifikra kwamba wanaweza wakafanya kile ambacho kinaonekana kuwa kimefanyika. Ni kweli kabisa mtoto huyu pamoja na msaada mkubwa wa shirika la Karibu Foundation ambao walichukua muda kuchukua mtoto huyu na kumhudumia, lakini hivi pia bado hajalalishi vitendo hivi kuendelea kuwa vikifanyika vya kikatili vya unyanyasaji wa kijinsia. Na ni kweli kabisa kwamba tukio hili wanaotuhumiwa si kwamba ni mama yake, lakini ni mlezi, kwa sababu ni mke ni mke ambaye ni tukio ambalo limekuta mtoto wa polisi, lakini pia utaona kwamba anayetuhumiwa ni mke wa polisi na ni mtoto huyu aliyejeruhiwa ni mtoto wa dada yake na polisi. Kwa hiyo tukio lake utaona ni swala la kifamilia sana, na si swala ambalo hao wanaotuhumiwa kushawishika kuona kwamba wangeweza kufanya kile ambacho kinaonekana kuwa wamekifanya. Kwa hiyo kweli usiopingika kwamba tukio hili ni la kusikitisha, na kwa kweli kuna kila sababu ya kulikemea, na kwa kweli Watanzania maeneo mbalimbali nchini lazima tufike mahali tumuogope Mungu. Ziko njia mbalimbali za kurekebisha watoto, njia ambazo zikufundisha zinafahamika, lakini pia zenye vielelezo na vigezo vya kuonyesha kwamba mwisho wa siku mtoto huyu atarekebishika na kuwa mtoto ambaye ana hekima zake na busara inahitajika katika taifa letu. Kwa hiyo niseme tu kwamba taarifa zilizonazo mpaka sasa ni kwamba mtoto huyu yuko katika kituo cha Karibu Foundation, na kwa kweli kituo hiki kinafanya kazi kubwa sana. Ni kituo ambacho kiko jimbo langu, na bahati nzuri nimesha kutembea mara moja mara mbili. Ukienda sasa utakuta watoto wa namna mbalimbali ambao kwa kweli ambao wengine wana majeraha, walijeruhiwa na walidhalilishwa kwa namna kubwa kuliko hata ya mtoto huyu. Kwa kweli rai yangu kwa jeshi la polisi, pamoja na kwamba taarifa zilizonazo zinaonyesha kwamba swala hili liko mahakamani, kwa mujibu wa maelezo inaonekana kwamba kesi hii ni kesi namba 255, kesi 2013, lakini bado inaonekana kwamba mwenendo wa shtaka hili kwa ujumla wake ni kwamba linasuasua, na upande mkubwa wale wanaofahamu jambo hili pamoja na mimi mwenyewe kutokuridhishwa na jinsi ambavyo mwenendo wa swala hili unavyopelekwa, na kuona kwamba tuna wengi tunatarajia kuona kwamba basi mahakama itimize wajibu wake na kutenda haki na kutoa kwa mujibu wa sheria na nchi yetu na sheria za mahakama. Kwa wale wote wenye ushahidi ambao wa kushuhudia, basi wajitokeze kwa ujasiri kabisa kutoa ushahidi kwa kuhakikisha kwamba basi mwisho wa siku mtoto huyu basi haki yake inapatikana.
Kituo hiki cha kilichompokea mtoto Teddy kimetoa taarifa kwamba wanapokea watoto wanaonyanyasika katika wilaya kutoka wilaya ya Ilemela tu zaidi ya 1100 kwa mwaka. Ni namba kubwa sana. Hili unalizungumziaje mheshimiwa, na mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnapunguza ukatili wa watoto katika wilaya ya Ilemela na mkoa wa Mwanza kwa ujumla?
Kwa ujumla, vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa sasa si swala la Ilemela wala si swala la mkoa wa Mwanza, ni swala la janga la kitaifa kwa nchi yetu. Na kwa kweli Watanzania lazima tufike mahali turudi nyuma na tumuogope Mungu, kwa sababu mambo haya yanafanywa si na wageni, sio na watu wa nje, yanafanywa na wazazi, yanafanywa na wajomba, yanafanywa na kaka, yanafanywa na dada. Sasa ni vigumu sana kama hatuta sisi kama Watanzania na wanadamu kurudisha utu na kuheshimu Mungu na kurudisha hali ya upendo katika ndugu, kwa kweli bado ni changamoto kubwa sana, kwa sababu inakuwa ni vigumu sana kuweza kujua kila kinachoendelea katika nyumba ya mtu. Kwa ni swala ambalo linahitaji dhamira ya kweli ya umoja na upendo na mshikamano kati yetu na kati ya ndugu na kati ya jamii na kati ya marafiki, kwa sababu pia tunaona kwamba hata wakati mwingine matukio kama yanatokea, majirani anaona kabisa mtoto katika nyumba fulani ananyanyasika, lakini haendi hachukui hatua polisi, kutoa taarifa polisi au kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo swala ambalo linahitaji sisi sote kwa pamoja tuangalie namna ambavyo tunavyoenenda katika mambo yetu na katika kuendesha shughuli zetu na familia zetu. Kama kuna mtu ambaye anagundua au anahisi au ameona kwamba katika nyumba fulani au mtu fulani kuna matukio ya unyanyasaji wa kijinsia, si kwa watoto tu, hata kwa watu wazima, hata kwa kina mama au kwa kina baba, kwa kweli ni vyema akachukua hatua ya pili kutoa taarifa polisi na kuhakikisha kwamba basi sheria na hatua inachukuliwa kuelekea kwa wale ambao wanafanya vitendo hivi, ambao kwa kweli ni vitendo ambavyo ni vya kishetani, havimpendezi Mungu na havihitaji katika taifa letu.
Mheshimiwa Ines, asante sana, tunashukuru.
Nakushukuru, asante sana.
Asante. Mpenzi mtazamaji, tunafika mwisho wa kipindi chetu cha Mimi na Tanzania. Ni kuage siku ya leo nikitokea studio nikiwa naye Kim Magawa. Alamsiki.